Dalali wa Taifa, leo niko Kigamboni Kibugumo. Nina nyumba hii hapa nzuri sana. Nyumba imetulia kama unavyoona, nyumba ya kisasa. Hii nyumba bwana ina vyumba vitatu vya kulala na vyumba viwili ni master, sebule, choo, jiko, dining na choo cha kisasa kabisa cha public. Na vile vile nyumba iko kwenye kiwanja cha kubwa square mita 600 na nyumba kama unavyoona iko sambamba na majirani wazuri. Napenda kukuonesha majirani kwa sababu wanasema hivi, nioneshe marafiki zako nikwambie tabia yako, ama ukitembea na maskini 8 we ndio maskini wa 9. That's why I like to show you the neighborhood, cause the neighborhood define who are you. So this is a neighborhood. Majirani ni hawa, hawajachoka hata kidogo tajiri. Majirani wanafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida kwa kujenga vitu ambavyo vina uelekeo. Umeona bwana, nyumba ni nzuri, nyumba ya kisasa, nyumba imenyoka, nyumba imejengwa vizuri, standard, msingi umeinuka, nyumba chini ilifungwa mkanda na madirisha yake kama unavyoona ni ya kisasa. Nyumba haijamalizika, so inauzwa kwa bei ya milioni 65 ili hapo palipobaki uje umalizie. Imebaki vitu vichache vichache, lakini kama unavyoona nyumba nje ndo hii. Hata plasta yenyewe tu inajieleza kwamba aliyekuwa anajenga nyumba alikuwa yuko serious. Plasta imetiwa simenti ya kutosha, lakini dirisha kama haitoshi ni ile la gharama, sio hizi aluminium za bei rahisi, ni zile za gharama. Dirisha moja hili unapata madirisha ya kawaida ya aluminium mawili kwa dirisha lake moja. Kwa wale ambao wamejenga kama mimi, nafikiri unaweza ukaelewa. Na hizi chemba zake ni zile za kisasa ambazo hazijai. Umeona eh? Chemba hizi kama unazijua hazijai. Umeona eh? Sasa twende nikuoneshe muundo wa ndani jinsi ulivyokaa. Nyumba imenyooka tajiri. Nyumba ni nzuri, nyumba ya kisasa. Hili lote hili ni jiko hili. Jiko kubwa kabisa la kisasa. Umeona eh? Ukiingia hapa, hii ni dining. Dining nzuri kabisa. Lakini hii ni sitting. Sitting room kubwa ambao tunarudi jikoni hapa. Umeona eh? Sasa corridor hii, hebu tuanze chumba cha kwanza cha kawaida. Alafu hii ndio master kuu kubwa kabisa na choo chake hichi hapa. Lakini hapa kuna mtu, kuna master ya pili hatuwezi kuingia, kwa ambayo inakuwa ni ya tatu, chumba cha tatu. Lakini hii ni public toilet. Umeona eh? Na hiki ni kama chumba tu, yani unaweza ukafanya chumba wherever ikawa master ya tatu. Umeona eh? Nyumba hii utaipata wapi kwa bei ya shilingi milioni 65? Na kama nilivyokuonesha majirani wamejenga sana. Nyumba imekaa eneo zuri ambalo halijai maji. Majirani kama unavyoona ni hawa wamejenga na wengine wanaendelea kujenga, lakini kama wanavyojenga wanajitahidi, wanaonesha jinsi walivyo, hawajachoka. So na wewe nakuhakikishia ukija kukaa hapa hautochoka. Umeona eh? Unajua hata kama wanasema tukimchukua malaika sasa hivi kutoka mbinguni tukamshusha kuzimu, na yeye atageuka shetani. So tunaweza ukawa na hela tukikudrop sehemu katikati ya uswazi na wewe mambo yanaanza kuenda ndivyo sivyo. So nakuleta sehemu nzuri, sehemu imenyooka, sehemu ambayo watu wenyewe na wenyewe wanajitambua. Unakuja unakaa, unatulia, maisha yanaendelea. Unaweka familia yako hapa, huna mawazo, huna sijui kusikia vingoma vimepita, vingoma vya Uruguay, sijui vigodoro. Hell no, hutosikia hapa kwa kuwa sehemu imekaa vizuri. Unalea watoto wako ukiwa na amani, unawapandia maadili unayo yataka. Umeona eh? Karibu sana ujipatie hii nyumba nzuri kabisa kwa bei ya shilingi milioni 65. Yaani nimesisitiza maana kwa kweli nyumba nimeipenda, ni nzuri. Milioni 65, affordable price. What a nice house. Karibuni sana.